Sasa hivi kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii, by the way, kutokea kwa wasanii Chino Kid pamoja na Marioo ni beef ama ugomvi ambao unaendelea sasa hivi. Tumesikia interview ya Chino Kid akielezea machungu yake. Lakini pia tumemsikiliza Jaiva akiwa amefanyia pia interview na ameelezea anachokijua kutokana na hilo bifu, lakini pia Jaiva amewekwa ndani humo ndani kwamba naye ni part ya hiyo beef. So kitu ambacho kinaongeleka, Chino Kid alizungumza kwamba hakupendezwa na mabrothers Jaiva pamoja na Marioo kutokea kwenye show yake ambayo ilikuwa inamaanisha mambo makubwa sana. Yani maybe wangetokea angeweza kupresent ama kuwatambulisha kwamba ni watu ambao wametoka mbali na vitu kama hivyo hapo, lakini kitu ambacho kilim disappoint ni kwamba hawakutokea. Lakini kitu kibaya zaidi ni alipigiwa simu ya kuambiwa atoe picha za Marioo pamoja na Jaiva kwenye poster ya cover za show zake. Sasa hichi ni kitu ambacho Chino alishindwa kukaa nacho na akaweka wazi kupitia interview aliyofanya na Wasafi, by the way. So hichi ni kitu kinachoendelea sasa hivi. Moja kati ya picha ambayo iliposti Chino Kid siku ya jana ilikuja kukomentiwa na shabiki mmoja akasema, nakubali sana mwanangu Chino, ila kayamalize na wanao, mmetoka mbali sana. Chino Kid akaja kumjibu huyu na kusema kwamba wapo waliotoka nao mbali, anashirikiana nao muda wote mpaka nao amekuwa semaji. So yeye ni kama amejiengua kwenye wale watu ambao wametoka mbali na Marioo. So hichi ni kitu kinaonyesha kwamba bado ana kinyongo ama bado ana dukuduku kwenye moyo wake. By the way, pia wana Man Gang, namzungumzia Poshi, Daddy Boy pamoja na Papi SK, pia wao walifanyiwa interview na EATV wakazungumza kwamba watafanya kazi na Marioo kama atawahitaji, lakini kwenye good way, yani in a good way, kwenye mazungumzo mazuri, sio tena kama zamani ilivyokuwa labda kifamilia na vitu kama hivyo hapo. Ndio kitu ambacho mimi nimeelewa, sijajua nyie mmeelewa vipi, lakini niambie kwenye comment section hapo una mawazo gani kuhusiana na hili bifu, na unadhani ni nani atakuwa ni chanzo cha haya yote mpaka Marioo na Chino Kid ambao wametoka mbali, by the way tunafahamu kipindi hiyo dancer na mpaka wamekuja kwenye ukubwa, mambo haya yanatokea. Unadhani chanzo na sababu nzima itakuwa ni nani? Guess kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Pop, hiyo moto kabisa. Hakikisha umelike, umecomment na kushare video hii. Thank you for your time, thank you for watching.